Zai,
Wewe si unaitwa kwa nje au sikii? Sijui hata atakuwa nani. Ni sauti ya kiume lakini mimi mwenyewe nashangaa. Sijui hata atakuwa nani, hebu nikamwangalie kwanza. We mzee wewe. Umekuja kufanya nini hapa? Mtende kwanza.
ni muhimu sana Zai, nahitaji kuongea na wewe, nimechanganyikiwa mwenzio.
Hivi una akili kweli wewe? Ndio uje nyumbani kwangu? Yaani wewe. Hebu twende kule bwana. Kweli umechanganyikiwa we baba. Mpaka leo unakaa kwenye jiwe namna hiyo. Ehe, kuna nini? Kunifuata hadi nyumbani. Mzee Musa, umevuka mipaka yote. Unataka kuniharibia kwenye ndoa yangu wakati wewe mwenyewe ueleweki. Kilichokuleta kwangu kitu gani? Hayo ndio yalikuwa makubaliano yetu. We baba wewe.
Zai, mwenzio sipo sawa hata kidogo, yaani naumia sana. Napitia sana kwenye wakati mgumu kwa sasa hivi. Acha basi kuniongelesha namna hiyo.
He? Umekumbwa na nini wewe baba? Mbona wanitisha? Mbona hivyo? Na sijakuzoea hivyo. Na kujua wewe ni bonge ya jitu. Nini kinachokusumbua sana wewe?
Zai, unajua napitia mambo magumu sana. Leslie amebadilika sana unajua sasa hivi. Huwezi amini leo amenitamkia kwa kinywa chake kwamba anahitaji talaka. Nimechanganyikiwa sana. Yaani siamini kabisa.
Talaka? Yeye huyo? Au nimesikia vibaya? Kwanza ulimfanya nini? Maana we baba kwa matukio. Hey. Ulimfanya nini mwenzio? Ona sasa umesharibu kila kitu.
Leslie, unajua na sorry. Zai, unajua ni kweli kabisa nimekosea sana. Sema kuna mambo tu nilikuficha, ila nilikuwa baa na marafiki nikalewa. Tulilewa mpaka asubuhi. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani asubuhi, mke wangu akawa amechukia sana. Na kuanzia siku sijawahi kumuelewa kabisa. Yaani nilidhani ni kitu rahisi tu nitamwomba msamaha alafu anisamee. Lakini amebadilika sana. Yaani hajalala nyumbani kama wiki mbili hivi. Kila nikimfuata ananikwepa. Kwa kweli nachanganyikiwa kabisa, naona nimeharibu kila kitu.
Kwa pombe gani baba unazokunywa mpaka ulale baa? We baba, hebu acha uongo. Mimi ninavyokujua wewe, bia mbili mwisho ya tatu anakuokota. Haya. Uko baa ulikuwa unakesha na nani? Sema ukweli. Funguka usaidiwe. Maana hapa hamna tena cha kufichana. Kama ulikuwa na mwanamke sema. Na kujua wewe.
Kwa kweli Zai, nilizingua. Yaani nilikuwa mpumbavu sana. Wakati nikiwa pale nimelewa, nilipata mwanamke. Na nikaja kushangaa asubuhi nipo na yule mwanamke gesti. Unajua changanyikiwa sana yani.
Nilijua tu. Ulivyo una haya, ulikuwa unataka kunidanganya. Hivi we Musa, utakuwa lini lakini? Unahangaika nini? Ni kipi ambacho hujawahi kuona wewe? Umeoa wanawake mpaka hata sijui nahangaika na wewe kitu gani mimi jamani. Sijui ndo nimechanganyikiwa, sijui ndo umeniloga hata sielewi.
Zai, huu si wakati wa kulaumiana. Inabidi tufanye namna, si unajua tena mimi nitapoteza kila kitu na yule mwanamke ndo ameshikilia ufunguo wa maisha yangu. Yaani sasa hivi hanipendi tena. Alafu mbaya zaidi kuna kakijana kako pale ofisini. Naona kama kale kakijana kanatoka naye. Huwezi amini sasa hivi nimetoka kupambana nao.
Kale kijana kalikuwa kametoka naye, wanakula chakula cha mchana huko, yaani wanajiachia, wanacheka kweli. Mara nyingi nikimuuliza anasema ni rafiki yake, lakini mimi napata wasiwasi sana. Mimi ni mwanaume naelewa. Kuna jinsi fulani ule kijana anamwangalia mke wangu macho ambayo sio kabisa.
Umeona sasa ujinga wako? Umeona na kuuliza? Umeona tamaa zako? Haya sasa, umeshaenda kuharibu kila kitu. Mtu unajua kabisa huna pesa, tulipanga vizuri, lakini wewe tamaa. Sasa mpaka kwenda kulala na mwanamke, so ungenipigia hata mimi simu? Ningejua jinsi gani ya kukufix. Ona sasa. Hapo umeshaharibu kila kitu. Na wewe mwanamke, huyo mke wako huyo yupo in love tena na huyo kijana. Nikwambie tu ukweli, sisi wanawake tunajijua. Yaani umeshapokonywa tonge mdomoni kwa taarifa yako. Unashtuka? Huo ndo ukweli. Sasa badala ya kushtuka, ungejipanga kuokoa ndoa yako mapema. Bado hujachelewa. Na jinsi ya kuokoa hiyo ndoa yako ni kutafuta mtaalamu. Babu upo hapo, ni mganga tunaweza kukusaidia, la sivyo mke wako ameshatekwa.
Ah, Zai, mimi mambo ya waganga hapana kwa kweli. Siwezi kabisa, unajua, sio vitu vyangu. Alafu mimi siamini kwenye waganga. Mimi nitajua jinsi gani ya kumrudisha tu yule mwanamke, na safari hii nataka nimlipizie kisasi, nitamnyang'anya kila kitu nakwambia.
Wewe udhaifu wako wanawake ndio shida yako. Ona, umeharibu kila kitu, plani zote zimeharibika. Mpumbavu kweli yani. Na ukome kuja nyumbani kwangu, utajijua mwenyewe.
Zai, ina maana vitu vyote vile tulivyopanga unanigeuka kweli?
Ndio hivyo, sio kama nakugeuka. Sasa kwa upumbavu kama huu, mimi najitolea maisha yangu, nafikiri labda utakuwa umebadilika, tuishi, tujenge familia. Lakini wapi jamani? Hata yule dada amekuchoka, mwacha apumzike. Kwa heri. Vipi, amekufanya chochote? Hapana, hawezi. Sema leo ameniaibisha vya kutosha. Yaani nimejisikia aibu sana pale, nusura nilie. Watoto walikuwa wananiangalia mimi. Yaani
Pole sana kwa kuolewa na mwanaume katili kama yule. Hakustahili kabisa.
mimi nimeshapoa, nipo sawa. Vipi sasa? Maana tena kurudi ofisini haiwezekani. Mimi nataka tu nipeleke kwa mama nikapumzike.
Sawa mpenzi, ngoja nikupeleke. Leslie, kabla sijakupeleka kwa mama, please, naomba udai talaka yako.
Nimeshamwambia, lakini sidhani kama atanipa talaka kirahisi hivyo.
Kama umeshamwambia ni jambo jema.
Pia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuambie. Nataka nirudi pale nyumbani kwangu, kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu, na mama amenishauri akaniambia nirudi pale. Cha kufanya nitengane naye tu chumba basi. Yaani, mbona umekaa kimya unijibu chochote?
Sijui hata niseme nini, ila ushauri wangu nisingekubali mke wangu mtarajiwa aishi chini ya paa moja na yule mwanaharamu.
Sasa nitafanyeje? Na ile ni nyumba yangu, siwezi kumwachia tu hivi akaendelea kuishi pale. Kuna mambo natakiwa niweke sawa.
Sijui Sijui sasa, maana wewe ndo mwamuzi wa mwisho, lakini kwa upande wangu naumia sana kusikia kwamba unataka kwenda kuishi kwenye ile nyumba na Musa. Najua atakushawishi tu ili mrudiane.
Hapana jamani, hawezi.
Wasiwasi wangu ni kukukosa, unajua, na si vinginevyo.
Naomba uniamini tafadhali, siwezi tena kurudiana naye. Hapa tu nachotaka ni talaka yangu. Nimepitia sana mambo mengi na nilikuwa mvumilivu kwa kipindi kirefu. Ukiona nimeamua kumove on, ujue nimeshaamua. Mimi ni mtu wa misimamo, unanijua au unijui vizuri.
Yaani nakuamini, lakini tahadhari ni lazima, unajua. Sitaki nikupoteze tena, nimekaa na wewe mbali kwa muda mrefu.